Nadhani hapo watu kutakuwa kuna vitu vinapita kichwani, nataka kujua maswali. Tutapokea maswali yote. Tutapokea maswali yote, lakini kabla ya maswali napenda nimeona ameingia mratibu wa elimu wa kata. Jamani, hebu salimia kidogo alafu nipokee maswali. Nimeshaona mkono mmoja pale, karibu.
Asante dokta. Meza kuu, wazazi, habari za saizi jamani? Hongereni. Karibuni Upendo, mojawapo ya shule zangu. Swala la bima nadhani kiongozi hapa NHIF ameeleza vizuri, si ndio? Ni azma ya serikali na kama ilivyopitishwa bungeni mwaka jana mwishoni kwamba tunapoanza Januari basi hiyo iweze kupita ofa kwa hao watoto ambao wako shule. Sasa tusikilize kwa makini, kwa sababu afya ya mtoto ndio pia uhai wake, si ndio? Na 50,400 ni kubwa, lakini ukija kwenye swala la afya sio kubwa. Afya haisubiri, mambo mengine yanaweza kusubiri. Nikiumwa sasa hivi mimi kama mtoto, huna namna yote, lazima unipeleke wapi? Lakini jambo lingine la nguo ya sikukuu, inawezekana ukaniambia nitakununulia wiki ijayo, si ndio? Sasa afya ina wiki ijayo? Haina. Kwa hiyo tusikilize kwa makini, yale yanayotakiwa kuchukuliwa hatua tuyachukulie hatua, na imewekwa kwa muhula. Tunajua kabisa huwa shule zinafunguliwa Januari, si ndio? Disemba tunakuwa tumemaliza darasa logo la kwanza, la pili, si Januari mwakani tena ataingia darasa lingine. Kwaona hilo la swala la afya card, toto kadi ya mtoto imewekwa hivyo kwa muhula. Kwa Tanzania Januari hadi Disemba. Wachuo nao wana utaratibu wao wa chuo huko. Kwa hiyo tusikilize kwa makini ili watoto wetu wakiwa na afya basi hata huko shuleni tutatulia na angalau kufundisha vizuri. Inafurahisha wakati mwingine pale ambapo mzazi unapigiwa, mtoto anaumwa, mtoto mfanyaje, unachotakiwa kumwambia tu nyumbani kule, fika shuleni, mpitie mtoto, mpeleke wapi? Kwa wewe pale unachohangaika nacho ni ile nauli ya kufika kumpeleka, si ndio? Unapokuwa huna huo uwezo sasa ndio hujui inakuwaje huko. Wakati mwingine unamwambia ngoja nije. Wazazi oi, ngoja nije, sio kwamba wewe ndio daktari unakuja kumtibu ili uangalie angalie, si ndio? Ili leo mtoto anaendelea bado kuumwa, lakini unasema ngoja, nimewambia subiri na kuja. Basi hayo hebu tuyapunguze ili mtoto aweze kupata haki yake, lakini na sisi tuwe na amani pia ya mambo ambayo tunaendelea kuyafanya. Naomba kikao kiendelee. Asante sana.
Asante sana mratibu wa elimu oye! Hii oye mwaka huu mtaisikia sana. Si mwaka wa uchaguzi huu? Si ndio? Dr. Elisha oye! Asante sana. Niwashukuru sana. Nadhani ulichokisema ni sahihi sana. Yaani hii itatupunguzia hata zile kuna zile message zinatumiwa kwenye simu. Mtoto wako kaanguka shuleni. Si ndio mnazipataga zile? Tuma hela mwanao ameanguka, unamuuliza mwanangu yupi? Anatulia kitu. Kama anamjua mwanao anabahatisha. Alafu ndio pressure inaanza kupanda. Sasa niliona mkono, naomba msaidie kufikisha mic. Naomba tusitumie jazba. Si ndio? Kikao chetu ni cha kitulivu sana. Tusitumie jazba. Ueleze pointi yako ili tuwapatie majibu. Inawezekana kuna sehemu NHIF wamewahi kukuudhi sana ulivyoenda hospitali. Lakini naomba uielezee kwa namna ambayo inaeleweka bila kuharibu utaratibu. Karibu sana. Unajitambulisha alafu unaenda kwenye swali lako. Karibu.
Asante. Naitwa Msham Saidi. Na swali langu nilitaka niulize, lakini kwa bahati nzuri huyo mgeni aliyesimama sasa hivi aliweza kulijibu, kwa sababu nilikuwa nataka niulize ikiwa leo tumekutana hapa katika huu mkutano tukielezea hiyo huduma ya NHIF ambayo kama mimi mzazi ambaye nitachelewesha kuleta hiyo pesa kwa muda wa mwezi wa pili, na hii huduma kwa huwa inalipiwa kila baada ya mwaka ambao mwezi wa 12. Sasa ilikuwa lengo langu niulize kama nitalipia mwezi wa pili, ina maana kwamba nimechelewa kulipa. Je, hii miezi ambayo haikutimia mwaka mtaifidia vipi? Halafu Kingine kwanza, kabla ya kuuliza swali nilikuwa nataka nimpongeze mwalimu mkuu wa shule ya Upendo kwa matokeo mazuri ambayo tumeyaona. Kiufupi, jitihada zake tumeziona na tunamwomba aendelee na moyo huo huo na aongeze jitihada zaidi. Hongera sana. Nadhani swali langu la msingi ndio hilo, lakini bahati nzuri alinijibu, lakini katika jibu alonijibu kajibu nusu nusu.
Sawa, asante sana.
Ehe.
Tutakutafutia majibu. Tunakushukuru sana ndugu Mshamu. Mwalimu mkuu, hongera sana. Manake yani kwa utulivu wa namna hii, unajua hapa kuna yani katika, nawaambia ukweli, katika shule zote zilizopita, yani hapa kuna utulivu wa hali ya juu. Naamini kwa utulivu huu hata wanafunzi wana utulivu. Na ndio maana matokeo ni mazuri. Si ndio? Na hata walimu wanakuwa watulivu. Si ndio? Walimu oye! Wako wapi? Hongereni sana. Basi naomba swali lingine, kuna mkono pale. Pale.
Kwa majina naitwa Sinani Hassan. Mimi na changamoto mbili kwenye bima ya afya. Naye mwanafunzi wa advance. Changamoto ya kwanza, wakati tunalipa bima ucheleweshaji wa kadi. Mpaka muhula wa kwanza unakaribia kwisha, kadi bado hawajapata. Watoto wetu tunalazimika kuwatumia pesa, wanasoma mbali ili wakajitibie. Sasa sijui wamejipanga vipi na changamoto hii ya kutoa kadi mapema. Lakini la pili, hizi hospitali kwa mfano wao ambao wapo huko wa advance, wakati mwingine wanaambiwa hii bima mpaka waende katika hospitali ya wilaya. Katika vituo vya afya na zahanati hawawezi kutumia bima. Sasa sijui NHIF wanajipanga vipi na hawa watu wa hospitali kuanzia katika vituo vya afya na zahanati, wanawezaje kujipanga hizi bima tukilipia ziwe na tija kwetu sisi na watoto wetu? Asanteni sana.
Vizuri sana. Mkono mwingine. Kuna mkono pale. Ah, hapa. Alinyosha muda mrefu alafu atakuja mama pale. Karibu.
Habari za wakati huu. Kwa majina naitwa Safi Saidi, mzazi wa watoto wawili shule ya msingi Upendo. Mimi nina vipengele viwili. Cha kwanza ni ombi, lakini cha pili kwa odo hapa, maana nimesikia Mwamvua, kule kwetu tunaita Mwanamvua. Mwanamvua. Haya, basi Mwanamvua atatujibu hicho kipengele, lakini tuanze na hicho cha kwanza. Katika mazungumzo yake hapo kwenye kutueleza, alikuwa amegusia watoto wanasajiliwa kwa namba za usajili na kiwango cha malipo ni 50,400. Sasa hiyo 50,400 na namba za shule, usajili unatokana na namba za shule, hajatupa maelezo vizuri. Tukilipa hiyo 50,400 ndio imetoka mpaka wanafunzi wanahitimu wanaenda sekondari, au baada ya muda fulani tunalipia? Kwa hiyo hilo atutosheleze, kwa sababu si kidogo tunaelewa, lakini hatuelewi. Lakini ombi langu mimi, nimekaa hapa benchi moja na bwana mmoja anaitwa Mng'agi, anaangalia sana kona hiyo, lakini mimi naangalia sana kona hiyo. Sasa hivi hakuna tena watu wanaoingia. Sasa kwenye maelezo ya yule ambaye alitupa maelezo ya mwanzo kabisa kwenye kututosheleza kuhusu bima ya afya, alitaja jina lake, alitaja wasifu wake, lakini hawa walioingia sasa hivi hawamjui, wamesema tu dokta dokta dokta, mimi mwenyewe sawa. Sasa atuambie huyu dokta, kwa sababu tumeona faida ya huyu dokta kwamba ni mwanambagala na mkazi wa kata ya kwetu, na ameamua kujitolea kupambania hili jambo kwa faida ya wanakata Toangoma na watu wa Mbagala kwa ujumla. Sasa akitueleza tena na akitufafanulia tena, mimi ni dokta fulani, basi itatupa faraja na kipo ambacho na sisi tutamzawadia sana.
Asante sana. Zawadi oye. Ama mpe mama pale, tutajitambulisha vizuri.
Mchana. Mimi nilikuwa nataka niongezee swala alilouliza yule dada.
Unaitwa nani mama?
Kwa jina naitwa Husna Tanga, na mtoto wa shule ya msingi Upendo. Nilikuwa naulizia ni hivi kwa sababu alisema kwamba kuna mtoto wa advance ambao ndio sisi ambao tuna watoto wa advance, japo kwamba hawasomi, walisoma Upendo lakini hawako Upendo tena. Lakini je, mnatusaidiaje sisi kama wazazi kwa wale watoto wetu ambao wako nje ya Dar es Salaam ambao wako advance? Asante.
Naona kuna maswali, kuna mikono mitatu. Naangalia tuna swali moja, mbili, tatu. Hebu tupokee mitatu afu tutajibu. Yanaongezeka. Wanawake oye! Yaani siku ukishindana na wanawake utashindwa tu. Kwa hiyo kama kuna wanawake wamenyosha mikono, wanaume shusheni kwanza. Si ndio taratibu? Karibu mama. Ukitoka kwa mama unakuja mama mwingine, alafu then tutakuja nyie baba.
Habari ya jioni.
Asante.
Kwa jina naitwa Joyce Anton Pengere na mtoto wangu hapa anaitwa Judith ila Limeena, darasa 3 hei. Mimi niko upande wa hapo dada za bima NHIF. Mimi naomba iboreshwe kwa sababu kuna kijana wangu yupo chuo kikuu. Mwaka jana aliumwa na bima alikata, lakini akienda kule hospitali naomba bima isome. Inabidi mzazi tena apigie simu aje kuhangaika kupata hela kumpeleke apate huduma. Naomba iboreshwe. Mimi ombi langu ni hilo tu.
Asante sana. Lazima mifumo isomani. Kuna mama mwingine akawa pale, then tutachukua wanaume wawili, then tutamaliza awamu ya kwanza ya maswali. Tutayajibu au tutarudi kwenye awamu ya pili. Karibu mama, jitambulishe jina lako alafu nenda kwenye swali.
Asante. Naitwa Veronica Pastori, ni mzazi wa Elisha Mgaya, ni mzazi wa Lightness Zakaria. Asante. Swali langu, mimi ni mwanachama wa NHIF. Mwisho mwezi huu nimeenda hospitali kubwa ya kitaifa. Nilikuwa na shida fulani, nimechekiwa, nikaonekana homoni zangu hazijakaa sawa. Nikapewa fomu kwenda kuchukua dawa. Lakini nilipofika dirisha la dawa, nikaambia hii dawa haitolewi na bima. Pale afisa amesema kwamba bima tulionayo, mimi nina bima ni ya serikali. Bima yangu ya serikali inaingia hospitali yoyote mahali popote, si ndio? Na pia natibiwa matibabu yote kwa maelezo ya afisa. Lakini nimefika hospitali, nilikuwa Ocean Road na dawa sijapewa, nimeambiwa fomu bima yangu hii dawa haitolewi kwa bima. Hapo si unaliwekaje? Ni hospitali hawajui hizo taratibu au hamjawapa mwongozo wa dawa gani zinatolewa? Yaani sijaelewa hapo, labda tuwekee sawa hilo. Alafu mbili, mwanangu huyu mdogo wa darasa la kwanza ambaye mwaka huu anaingia la pili, alikuwa na bima mwaka jana. Ni hizi miongoni mwa hizo bima zilizostopishwa na serikali, imestopishwa. Je, ninapokuja sasa kurudisha taarifa, nakuja na taarifa mpya au nakuja na ile kadi na renew? Na hapo pia naomba tutolee maelekezo hapo kwamba nakuja na maelezo mapya au naleta ile kadi ambayo alikuwa nayo tayari ina renew ile hapo. La tatu, tumesema serikali inadili na watoto walioko mashuleni, lakini nje ya shule kuna watoto pia hapa katikati. Kwa pengine Mungu hajamsaidia, hajafaulu kwenda chuo, na mzazi huna uwezo wa kumpeleka chuo chochote, aidha cha ufundi, aidha chuo chochote huna, lakini kwako bado ni mtoto, yuko kwenye mwongozo wa familia, bado ni mtoto, ananigharimu mimi mzazi. Pengine ana miaka 10 na mtoto amemaliza shule labda ana miaka 14, hajafaulu kwenda sekondari, kwamba bima ya afya itamkuta sekondari au itampata chuo kikuu, bado yuko kati hapa. Sina uwezo wa kumpeleka chuo chochote cha ufundi, ninaye hapa, pengine anajishughulisha labda kwenye ufundi wa mitaani tuseme, lakini bado kwangu ni mtoto. Lakini bado NHIF hawamtambui huyu mtoto, wanamtambua aliyoko shule ya msingi na aliyoko chuo na aliyoko sekondari. Hapa katikati huyu mtoto hatambuliki. Hapo mnatusaidiaje?
Asante sana kwa majibu.
Huyu hapa. Huyu hapa mwenye kibarakashia ndaliwai.
Asante.
Karibu, ndio.
Nashukuru kwa jina naitwa Abdalla Munirwa, ni mzazi hapa wa mtoto mmoja. Kwanza napongeza kwa jitihada zote hizi ambazo zinafanyika. Vile vile napongeza walimu wangu ambao wapo hapa kwa kazi kubwa wanayoifanya. Hongereni sana. Lakini swala langu lilikuwa naomba nifahamishwe tu kwamba kuna utaratibu unapata hiyo bima ya afya, unakwenda hospitali, unamuona daktari vizuri. Sasa tatizo linakuja kwenye dirisha la dawa. Ukifika pale unaambiwa dawa hamna, utapewa Panadol tu, ondoka. Sasa sijui hili nalo, naomba kama mnaweza kulitolea majibu vizuri, kama mnaona mnasema kwamba mtalipokea mlifuatilia, basi bora mliweke wazi ili sisi ndio watoa fedha tusikie. Tunahitaji bima hii, tunahitaji sana. Mmoja wapo ni mimi, labda nilishinda kwa sababu ya uwezo, lakini mmoja wapo ni mimi. Asante.
Asante sana mzee Abdalla. Swali la mwisho labda najibu. Weka hapo nyuma.
Upendo safi, NHIF safi.
Safi.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka siku ya leo hapa sisi wazazi wenye watoto wetu hapa. Dr. Elisha, kama nimejitambulisha. Dr. Elisha, sisi
Jina lako nani?
jina langu naitwa Abdalla Omari.
Abdalla Omar.
Dr. Elisha nimekutamka zaidi mara mbili. Ni kwamba wewe kwetu wana Upendo na Tuangoma na Mbagala yake, kwa sisi wewe ni nguvu. Kuto kutumia vizuri nguvu tulionayo ni udhaifu, kwamba umetuletea kitu kizuri ambacho kitatusaidia, na vile vile kuwa na NHIF hii bima ni kwa sisi ni fursa. Kuto kutumia vizuri fursa tulionayo ni kikwazo. Sasa kama kuna kikwazo chochote ambacho kinajitokeza mbele, kwa kutumia Dr. Elisha umetuambia kwamba una uwezo mkubwa, umeweza kushirikiana na wizara na watu wengine, basi sisi watu wa huku kuwepo kwako wewe ni fursa tosha, na ni nguvu kubwa ambayo tunaamini katika vigezo vya hospitali yetu, sijui Temeke, sijui wapi, ikiwa umekuwa rais wa madaktari Tanzania itakuwa hapa kufika. Sasa hii ulichokianzisha leo cha kuratibu hili jambo, kama ni kamati sijui kama nini, isivunjwe haraka, ili wewe tukupate kusaidie. Kama kuna kikwazo sehemu nyingine ukatusemee huko, ili tuweze kukamua kile ambacho tunaona kinaanza kutusumbua. Kwa hiyo Dr. Elisha Mwamvua, nyinyi tunasema kwa sisi ni nguvu, nguvu hii tutaitumia kikamilifu, mtuwakilishe vizuri katika zahanati zetu na hospitali zetu pindi kufika. Msivunje kamati haraka tuweze kutusaidia. Asante.
Asante sana. Majibu mengi sio yangu, ni ya taasisi ya NHIF. Ila tunashukuru kwa pongezi, tunazipokea. Tunapokea pongezi, lakini na nyinyi pia tuwapongeze. Tuwapongeze sana. Mimi narudia tena, katika vikao ambavyo tumefanya 7, hiki kikao kina utulivu sana. Na hoja ni za msingi, hazina mihemko, na nadhani kila mtu anasikiza na anaelewa. Mimi ananihusu hapa aliuza Bwana Safi Saidi. Anasema tujitambulishe tena. Wengine wamechelewa ni kweli, lakini tutakuwa tunachukua muda mwingi. Lakini kama nilivyosema kwa kifupi, mimi naitwa Dr. Elisha Osati kama amesema wale bwana. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo pale Muhimbili, natibu moyo na mapafu, lakini mwenyekiti wa bodi ya shule ya Mikombe Sekondari, lakini pia mwenyekiti wa hii kamati ambayo anashughulika na swala hili la bima ya afya mashuleni ambayo tumeanzisha wenyewe kama wenyeviti wa bodi ya shule, tukapata baraka ya serikali kupitia wenyeviti wa serikali za mitaa, lakini pia kupitia kwa ofisi ya mtendaji wa kata, na ndio maana tuko na mratibu wa elimu wa kata, lakini pia na waratibu wa maendeleo ya jamii na serikali zetu za mitaa. Kwa hiyo lakini pia na Chama cha Mapinduzi ambayo ndio inatekeleza ilani, si ndio jamani? Siruhusi kusema CCM oye, lakini ndio viongozi wetu ambao wanatekeleza ilani ambao ndio walipewa hiyo dhamana. Kwa Kwa hiyo nadhani nimekujibu, nimejitambulisha. Nitampa dada yangu aendelee pia. Hilo jina linanisumbua. Umesema naitwa Mwamvua. Mwanamvua. Mwanamvua, karibu.
Nikurekebishe, watu wa Bagamoyo wanaitwa Mwamvua, sisi wa Tanga tunaitwa Mwanamvua. Nitaanza kujibu na swali aliuliza Mshamu. Aliuliza miezi miwili,
Ndio
aliuliza miezi miwili iliyobaki. Aliuliza miezi miwili, kwa mfano yeye akilipa Februari au Machi, yaani hii miezi iliyobaki nyuma atafanyaje? Napenda usikivu kidogo kwa sababu mwalimu au afisa elimu alitolea clarification akasema bima hizi za 50,400 zinaendana na kufunga na kufungua kwa shule kwa temu. Kwa mfano shule inajulikana inaanza mwaka wa masomo mwezi wa kwanza na mwaka wa masomo unaisha mwezi wa 12. Hivyo basi bima hii ikifika mwezi wa 12, hata kama uliingia mwezi wa 10 ukalipa 50,400, hii bima itakuwa ime expire, inabidi ulipie tena mwaka mwingine unaofuata, yani 2026 50,400 nyingine tena. Na ndio maana hapo mwanzoni nilisema mwanzoni ni vizuri zaidi. Sawa, ni tumeelewana eh? Yaani bima hii ya mwanafunzi tu ya 50,400 kwa utaratibu wa shule ndio ambayo ita expire kwa mwaka wa masomo kuisha. Lakini mzazi kama atalipa ile ya 150,000 au ya 240,000 au ya 444,000, bima hizi zitafuatana na jinsi tarehe yeye alipolipia. Kwa mfano ukilipa ya 150,000 utasubiri kwa miezi mitatu. Ina maana ukikata mwezi wa tatu mwaka huu utaanza kutumia bima yako mwezi wa sita. Kwa hivyo bima yako ita expire mwezi wa sita mwaka ule mwingine tena, ili kufidia hii miezi mitatu mpaka itimie miezi yako 12. Lakini hii ya shule tu ambayo inaenda na utaratibu wa shule ndio ita expire mapema. Hassan, na jibu swali la pili la Hassan, alisema yeye wanafunzi wa advance wanacheleweshewa kadi. Nitalichukua hili lakini ningetamani aseme baadaye, hata aniambie ni mkoa gani ama ni wilaya gani, ili niweze kuwafikishia ujumbe wao, kwa sababu kadi za NHIF maximum sasa hivi zinatakiwa zitoke ndani ya siku 5, minimum siku 3. Na swali lingine aliuliza hospitali watoto wake ni wanaambiwa waende hospitali za wilaya. Kwa hiyo bima nataka zilete tija kwa wazazi na watoto. Nipende kumtoa hofu kumwambia kwamba bima hizi zinaanzia kuanzia zahanati mpaka hospitali kuu ya taifa. Kwa hiyo ningetamani pia baadaye aniambie ni wapi alipofika, akaambiwa kwamba ni wilaya gani, wakati sisi tunaamini kwamba hakuna bima yoyote ile Tanzania inayofika ndani ndani wilayani kama NHIF. NHIF inafika vijiji vyote kwa sababu ni bima ya serikali na serikali ina ofisi za NHIF nchi nzima, na watumishi wa bima ya afya nchi nzima wanatakiwa wafike mpaka huko wilayani na vijijini. Sabri Saidi aliuliza swali la tatu, namba za usajili wa 50,400 una kikomo? Hizi namba za 50,400 za usajili tunasema zinaitwa prime number. Hizi ni za primary nadhani, za shule za msingi. Namba hii mtoto anapewa akianza darasa la kwanza mpaka anapomaliza darasa la saba. Akifika form 4 anakuwa anatumia index number, si ndio mwalimu? Anakuwa anatumia index number. Lakini namba hizi kikomo cha 50,400 ni cha mwaka, lakini mwaka unaofuata Mwanafunzi ataendelea kutumia hii prime number yake, atalipa 50,400, kwa maana kikomo chake ni kwa mwaka mwaka. Sawa wazazi? Bibi Husna aliuliza swali la nne akasema msaada watoto wanaupataje bima waliopo nje ya mkoa nadhani, ama wako advance. Ndio mama? Hawa walioko advance pia wanapata bima ya afya, inaanzia shule za kuanzia chekechea, shule za msingi, shule za sekondari, shule za advance form 5 na 6 mpaka chuo wanafunzi wanapata. Vyuo vyote, vyuo vya ufundi, vyuo hivi vya professional nyingine, vyote wanapata. Kwa hiyo ya 50,400, ili mradi tu awe mwanafunzi na amesajiliwa na taasisi inayotoa elimu husika. Bi Joyce anasema mwaka jana alikata bima lakini ikawa haisomi, anaomba bima ya mtoto iboreshwe. Huyu nadhani ni mwanafunzi wa chuo. Wanafunzi wa chuo, kwanza niwapende tu niwaeleze, nimpe hongera kwa kuwa ni mwanafunzi wa chuo, lakini nimwambie pia akae naye karibu. Wanafunzi wa chuo hizi hela wanapewa na wazazi, sio kwamba mzazi anailipa yeye mwenyewe au sio kwamba mzazi anailipa kwenye ada. Vyuo vichache sana wana include kwenye ada. Wanafunzi wengi wanakula hizi hela. Kwa hiyo anakuja kulipa hii hela ikiwa ameugua au ameambiwa sasa huingii kwenye mtihani mpaka tuone umelipa bima ya afya. Ndio unakuta hapo sana anahangaika analipa. Kwa hiyo Bi Joyce, naomba nikutoe wasiwasi, nikwambie ongea vizuri na kijana wako, kwani hizi bima sawa, anaweza kuja ofisini kwetu pale NHIF Kibada au NHIF Kurasini, au tuna ofisi nyingine ziko Ubungo pale kabisa, na nyingine ziko stendi ya Magufuli, tuna ofisi ziko Gongo la Mboto. Yote hii ni Mheshimiwa Rais kutaka kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo amefungua ofisi kwa sababu Dar es Salaam ni kubwa, kila pahali ambapo pana wingi wa watu basi tutakutana na ofisi ya NHIF. Veronica Pastori aliuliza mwanachama wa NHIF mwisho wa mwezi alienda hospitali lakini akakosa dawa za homoni. Hizi dawa za homoni nitazijibia, lakini daktari nitaomba anisaidie kidogo. Zina makundi mengi. NHIF inatoa dawa kama ilivyo vituo, inafuata utaratibu wa vituo, inafuata usajili wa Wizara ya Afya. Kituo ili kisajiliwe ni lazima kipewe leseni na Wizara ya Afya. Vile vile na hizi dawa tunazozitumia ni lazima zina usajili wa Wizara ya Afya. Sidhani kama dawa aliyokuwa anamwandikia daktari ilikuwa ipo chini ya standard guidelines za wizara. Kama ilikuwa iko chini ya standard guidelines za wizara, ni lazima huyu mwanachama ilikuwa ni haki yake apewe hizo dawa. Lakini pia dawa zina mbadala. Dawa zote tulizonazo, ndio maana ukifika hata Panadol, kuna Panadol ya India, kuna ya South Africa, kuna ya hapa Tanzania, kuna ya Kenya. Zote hizi ni Panadol, lakini ukiingia kwenye price list ya wizara, yani ile bei ya wizara, kila mmoja ina bei yake tofauti na kila mmoja ina mbadala wake. Wengi walikuwa wakinywa diclofenac hapa, wanasema wamepona haraka kuliko wakinywa Panadol. Lakini diclofenac ni Panadol, daktari. Ni hiyo hiyo Panadol. Kwa hiyo nadhani Bi Veronica utaongea na daktari pia ataweza kukusaidia na mimi nitakusaidia nijue ni dawa gani hiyo ya homoni ambayo imekosa mbadala kutoka NHIF. Kwa hiyo wewe nadhani ndio yule wa Ocean Road. Mwingine aliuliza swali la pili, alisema bima iliyostopishwa na serikali ana renew au ana submit mpya? Nadhani mama, hii ilikuwa ni ile Toto Afya Kadi. Sasa kama ilikuwa ni Toto Afya Kadi ile kipindi kile ambayo ilistopishwa, ukitaka kukata sasa hivi unaanza upya, kila kitu kimerudi upya, kwa sababu hii ya moja moja unalipia 150,000, ambao tunataka cheti cha mtoto kilichosajiliwa na RITA na passport size yake, kwa sababu kipindi kile mtoto alikuwa ni mdogo, sasa hivi ameshakuwa mkubwa, sura imebadilika. Lakini Lakini kwa utaratibu wa shuleni pia unakuwa ni utaratibu mwingine, kwa hiyo ataanza upya. Mwingine akauliza, je, bima hii inadili na watoto walioko mashuleni? Mtoto aliyoko nyumbani anafanyaje? Mtoto aliyoko nyumbani serikali inamtambua, lakini inamtambua kwa utofauti. Ndio maana nikasema tuna zile bima nyingine za aina tatu. Tuna bima tunaita Toto Afya, atalipa 150,000. Tuna bima tunaita Serengeti Afya, atalipa 440,000. Tuna bima tunaita Ngorongoro Afya, atalipa 220,000. Hapa ni mzazi mwenyewe anaangalia, anampatia mtoto wake. Huyu ni ambaye yuko chini ya miaka 18. Lakini kama yuko zaidi ya miaka 18, kiasi cha hela kitaongezeka na hatapewa kitambulisho, itambidi atumie kitambulisho cha NIDA. Ila huyu ambaye yuko chini ya miaka 18, labda miaka 17, yuko nyumbani au 14, ukitaka kumleta unamleta kwenye ofisi ya bima iliyopo karibu na wewe, lakini pia na cheti chake cha kuzaliwa na picha yake, atapatiwa kadi. Abdalla Pongezi alitaka kufahamishwa utaratibu wa kumwona daktari, kwani kila daktari anaambiwa hamna, anaishilia kupewa paracetamol. Mimi napenda kumtoa wasiwasi na kumwambia kwamba NHIF inatoa dawa na dawa zipo. Mheshimiwa Rais ameagiza dawa nyingi na amejenga vituo vingi sana, na sasa hivi pia tunapoelekea huku hivi vituo, kuna vituo zamani vilikuwa ni zahanati lakini vimeongezewa hadhi, sasa hivi vinazalisha. Kwa maana hiyo huduma ya bima ya afya iko na hawa watu wanapata matibabu. Labda ulienda ukataka kwenye kituo ambacho umetaka kupewa dawa hizo za typhoid, UTI kwenye zahanati, hawawezi kukupatia kwa sababu wakikupatia na kadi ya bima ya afya, bima ya afya hatutailipia ile kadi kwa sababu ile ngazi ya kituo hairuhusiwi kutoa hiyo aina ya dawa. Hizi dawa na matibabu zinatolewa pia kufuatilia na ngazi za vituo na ni nani aliyetoa. Nipende kuwashukuru na nipende kuambia niko hapa kuwajibia maswali yenu. Karibuni sana.
Wewe wa Bagamoyo au Tanga? Wewe wa Bagamoyo au Tanga? Maana huyu amesema kuna Mwamvua na kuna Mwanamvua. Tanga oye! Binti wa Tanga ameweza kujibu maswali vizuri sana, si ndio jamani? Tukakupongeza sana kwa majibu mazuri. Labda niongezee tu machache. Dada Veronica, hizi dawa za kuna aina za dawa ambazo kwa mfano ukienda Ocean Road ukitaka hizi hormones hazitolewi moja kwa moja. Hizo ni dawa ambazo tunasema zinahitaji approval. Yaani approval maana yake daktari anakuandikia, anaingiza kwenye mfumo, inaenda NHIF. NHIF wanaangalia kile kilichoandikwa na aina ya ugonjwa, alafu ndio wanatoa ruhusa. Inawezekana huyo mtu alikuwa hataki kupita hiyo process yote. Lakini kuna aina za dawa ambazo NHIF hailipi kabisa. Kwa mfano, mtu ambaye anatafuta dawa labda hormones kwa ajili ya urembo tu. Kuna watu ambao wanatumia hormones kwa ajili ya kutengeneza ngozi zao na vitu vingine. Na hizo dawa zipo. Kwa hiyo ukiandikiwa hiyo hawatalipa kwa sababu hiyo mtu ni vitu vya cosmetics. Mtu anataka tu ya urembo. Lakini pia kuna aina fulani, kuna dawa fulani kama ni vyakula, kama virutubisho hivi. Kuna zile dawa wengine watu wanazitembezaga ambao sio, yani sio dawa kamili, lakini ni virutubisho tu ambao mtu anataka kuitumia. Kwa aina hizo za dawa wakati mwingine hawalipi. Lakini cha msingi ndugu zangu, lazima kutafuta, ung'ang'anie haki yako. Na ndio maana tulikuja na watu wa haki. Ukienda hospitali ukahisi kwamba huwezi kupata dawa, yaani lazima ung'ang'ane akwambie suluhisho ni nini. Sasa kama ulivyosema, unaweza kukuta kwamba kwenye level ya hicho kituo hiyo dawa haijasajiliwa, yaani hospitali haijasajiliwa kutoa hiyo dawa. Kwa maana yake ili upate hiyo dawa akupe rufaa kwenye kituo kinachoruhusiwa.
Au kama hiyo dawa inahitaji hiyo approval ya NHIF, wakuandikie ili upate hicho kibali.